CARTEL TV tuko Shauri Moyo, tumekutana na mwanadada wa kikundi hii ya welfare Upper Hill. Una yapi ya kusema?
Okay, mimi kama Lavenda, mwanachama wa Upper Hill Initiative, nimeshukuru sana wenzangu wenye wametokea. Kwenye wajatokea, najua okay, kuna kazi, kuna mambo mbili tatu, lakini I know we are together.
Yes.
So we are doing this for our community because tunaambiwa health is wealth.
Yes.
Yeah, so and also cleanliness is next to godliness.
Yes.
So usafi muhimu. You can join us. Unatumia lunch ukiona umeguswa. Yes. Asanteni tena.
Hii ni CARTEL TV Shauri Moyo.
Our Paul Petit, huku ni kwako. Please usituachilie. Tuma kitu hata lunch bana, at least vijana waone jo kuna support, moral. Tunakuhitaji. Najua uko saa hii uko busy kidogo, tulipata apology yako, but at least pia M-Pesa icheze kidogo tu. Tutashukuru mheshimiwa. Asante.
M-Pesa re?
Cheza na M-Pesa. Account number iko, ambia Evans akutumie. Shukran.
Haya, asante.
Enda wanakazi wa Shauri Moyo Upper Hill. Leo tuliona tujumuike pamoja juu ya Environment Day as you can see. Na nashukuru sana chief wetu na OCS wetu wametu back up na ni kitu ya maana sana, na watu wote wenye walikama up, big up as well. Mbarikiwe tena.
Tuko na Joyce mwanachama wa Upper Hill Welfare. Una yapi ya kusema?
Semu, unataka gloves wewe?
Mimi nafurahia leo at least leo tumeamua
Tembu ana hiyo nako ndani ya mtani.
Wacha tumani.
environment, to clean our society. Pia tuna create new jobs kwa majenzi.
Yes. Yes.
Tunafurahia sana at least tunafanya clean up. Tunafurahia tu, tunajienjoy.
Iko sawa. Na Cleofa, una yapi ya kusema kama kigogo wa area?
Cleopa is kosa, wacha ongee.
Mi nashukuru sana watu wa mtaa kukuja pamoja kung'arisha mtaa yetu.
Yes. Yes.
Hii mtaa ni yetu na lazima ikuwe safi.
Yes.
Serikali ya kaunti imetuacha kidogo, lakini nao tutaongea nao, tutacommunicate pamoja, hii mtaa yetu ikuwe safi. Imekuwa chafu sana, na hiyo ndio inakuwa chanzo ya madhara ya magonjwa. Kwa saa hii vijana wa mtaa wamejikusanya, wanapiga usafi. So tunaomba ward manager, MCA na chief na nyumba kumi tushirikiane tutengeneze mtaa yetu.
Asante.
Sawa sawa. Shukrani.
Clean up by environmental group
Mambo live hapa usafi.
at Upper Hill Live CARTEL TV.
Tena uko live. Mzee, uko live bana. Ah, tuko live. Uko live CARTEL TV man.
Na Buriani, kwani hutaki watu kuona ama unatafuta serikali? Sema kitu kuhusu clean up.
Hapa ni Upper Hill.
Yes.
Hii ni group inajiita Shauri Moyo Upper Hill Welfare Association.
Yes.
Tumeamua tusafishe mtaa. Ni usafi mtaa hii area yetu.
Yes.
Tuko Pumwani ward. Hapa ni kwa Petit. Hata alikuwa anafaa kwa area, lakini ni pirika kidogo imemshika, lakini ako pamoja na sisi.
Yeah. Yes. Mko wangapi group?
Hii group tuko watu 276.
276. Na mbona mko 16?
Watu ni wengi Cartel. Hujakula bado ikona,
Kila mahali.
Yeah.
hujaingia bado huku ndani.
Okay.
Ndani safi mbaya sana Cartel. Kuja huku.
So mnamaliza shughuli saa ngapi?
Shughuli ndio tunaendelea tu mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Na jina ya group?
Na group ni Shauri Moyo Upper Hill Saudia Welfare.
Oh. Ongezea kitu mzee wa kazi. Wewe majina kamili.
Kwa majina naitwa Patrick Sembu, mimi
Huyo ndio chairman.
Yes.
ndio chairman wa Shauri Moyo Welfare Association.
Yes, eh?
Tumeamua leo kaa siku ya Monday holiday tupige usafi kiasi, sababu hii mtaa ilikuwa chafu na tumelelewa kwa hii mtaa, so hakuna vile tungeona mtaa inakuwa chafu.
Yes. Yes.
Sasa tukaamua tu ni jukumu letu kuja na hii initiative, at least mtaa ikuwe safi.
Yes.
Na ni furaha pia kwetu tukuja saa zingine kutembea huku wenyewe tunapata mtaa ni safi.
Msafi.
Shughuli tuko hapo hadi around saa 9 hapo.
Okay. Sababu ni shughuli mzito.
Tunaomba wote. Ni shughuli mzito. Watu ni wengi. Watu
Iko lunch kwa watu kama sisi? Ama ni maji?
Tutaona hakuwezi kosa wadhamini wanaweza kuja wakusaidia hapo hivi upate lunch.
Okay.
Haya.
Shukran. Huo ni chairman wa Welfare Group.
Shukrani pia.
Amesema wako hapa leo wanapiga usafi Shauri Moyo karibu na Bama hapa hivi.
Ona.
Clean up at Upper Hill, Environmental Day at Shauri Moyo. Ah, Budeng. Ah, leo na trend. Budeng utajaribia.
Vijana wetu wameanza hii kitu, wasirudi nyuma na wasiwekwe, yani wasiingiwe na chuki, waendelee hivyo hivyo, wakuwe na amani na hii kazi iendelee hivyo, na ninawafurahia sana hao vijana.
Yes. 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 Na kwa wale wanaona hii clip, majina yako kamili?
Majina yangu kamili?
Wale wanaona hii clip, Mama Achilles.
Mama Achilles.
Hiyo ni jina yako ya
Mimi ndo treasurer wa Shauri Moyo Upper Hill Welfare. Leo tumekuja kufanya cleaning in also commemoration of Environmental Day. Tunajaribu kusafisha mtaa, at least kukumbusha watu cleanliness is next to godliness. Alafu pia tuweze kuchukua mradi ya usafi, tusaidie county, tusaidie pia Wakenya tu na wasee wa Shauri, tuweze ku maintain cleanliness to avoid maugonjwa ugonjwa kwa mtaa. Shukrani.
Na Chibela, wewe ni unafanya na county ama wewe tu ni mtu wa mtaa hapa?
Hapa mimi nafanya na NGO.
Unafanya na NGO. Lakini hii ni group yenu pia?
Hii ni group yetu. Tulikuja kama wasee wa Shauri, kuna vitu zimekuwa zikitupatapata.
Yes.
Tukasema watu hapa hilo acha tushikane.
Yes.
One of the thing ilikuwa kwanza kama wakati wa msiba, ugonjwa, na pia kuna hizi development.
Yes.
So kuna programs tunajaribu kutengeneza watu wa mtaa, kama pia financial literacy, hizi mambo tu za cleanliness, watu waweze kupata njia ya kusurvive.
Yes.
Mambo ni hard kwa hii.
Okay. Na sasa madhumuni yenyu ya hii clean up ni gani?
Hii ya clean up kwanza kwa sahii ni watu waweze kutake ownership ya usafi.
Okay.
Ukiangalia vile mtaro iko huko ndani, takataka imejaa, watu wako responsible.
Yes. Yes.
So tunataka watu wako responsible, alafu pia vijana waweze kupata hii job ya kutengeza drainage, ya kutengeza pia kuchukua chukua takataka in collaboration pia na Kanjo.
Drainage na usafi.
So pia tunaweza omba Mhesh Petit pia aweze kusaidia kutuprovidea kama ni gari, equipment, so at least kusaidia mtaa ikuwe safi.
Haya. Asante sana Chibela.
Shukran.
Huyu ni Sister Amure Maya na Wamae. Iko sawa.
Ruto tano.
Aha.
Lazima tudumishe usafi kwa mtaa.
Aha.
Usafi muhimu.
Usafi muhimu. Hatuwezi ishi kwa community chafu na si wenyewe ni wasafi haisaidii.
Sasa group yenu ni ya Kanjo ama hii ni yenyu tu?
Hii si ya Kanjo. Hii ni ya mtaa.
Ah, mzee wa kazi sema kitu.
Hii ni Upper Hill versus Saudia, Shauri Moyo.
Ah, Eva sema jambo, nitoe mask. Ukiongea na media, unajua uko live mpaka CNN. Ah, Eva ni wewe na
Lazima tudumishe usafi.
Aha.
Usafi muhimu.
Umesema hii ni Lebanon,
Saudia versus Upper Hill.
Saudia versus Upper Hill.
Yeah.
Ndio wameungana.
Tumeungana kwa usafi.
Okay.
Tudumishe usafi.
Okay. Na mtakuwa mnafanya kila mwezi ama hii ni mara moja kwa mwaka?
Tunafanya kila wiki.
Kila wiki?
Yeah.
Iko sawa.
Umekuwa jiweke.
Nimekujua saa 5. Hata wao
0704. Ni ya juu.
Mzee wa kazi.
Twende hivi tuingililie hapa.
Sema.
Alafu hizo wheelbarrow zifuate.
Sema jambo kuhusu hii clean up kidogo.
Jambo sana. Yes.
Hii clean up madhumuni yake ni gani?
Madhumuni yake ni kufanya mtaa yetu iwe safi.
Yes.
Hususan hii sehemu ya Shauri Moyo ambayo tunaita Upper Hill na Saudia.
Yes.
Yes. Ni vijana wameamua kufanya usafi.
Okay.
Yes.
Na hii usafi itakuwa ni mara moja kwa mwezi au mara moja kwa mwaka?
Ndio. Hii usafi tunazingatia kwamba tutakuwa tunaifanya on a weekly basis.
Yes.
Na kuna sehemu zile tulikuwa tumeweka vijana kufanya hiyo kazi lakini hawafanyi hiyo kazi.
Okay.
Sasa sisi kama
Mimi si kijana, mimi naongoza vijana na mimi na advice tu.
Okay.
Sasa wakati mwingi katika hiyo hali tunataka mtaa yetu ikuwe safi.
Okay.
Shauri Moyo upande wa Saudia na Upper Hill.
Asante sana. Wale wanaona hii clip, this is a very noble initiative. Okay, thank you.
Thank you.
Wapi hizo magloves? Nikae kikazi sasa. Nani amenipiga picha? Hizo picha nitaweka status kama mtanitumia.
Hizo zote zinatupwa kwa group.
Oh, zitatupwa kwa group tatafuta. Sawa. Hata za CARTEL.
Sasa shida hujapewa black.
Oh.
Tuko hapa leo tunapiga usafi mtaa. Tunataka kushukuru pia CARTEL TV kusimama na sisi. Tuko na viongozi wetu hapa hivi.
Sakaja tumekata.
Kiongozi wetu MCA Petit.
Wewe, mambo ya Sakaja tumekata.
Tunajua uko Haji. Tunataka kuuliza kama tukutumie private jet ukuje tusaidiane na wewe, tuko na Moshi hapa ni pilot. Tunakungojea Mwesh. Shukran pia tunakurudishia, umeorganize, tumepata tools na tunaendelea fiti. Hiyo iko sawa.
Sasa huyu ni kijana wangu.
Atakutoa tu basi.
Lazima niongee naye. Chumi kuja nyuma, huku ni kwa maskani, huku ni kwa maskani.
More. Budeng saa lunch imefika.
Nairobi haiwaki. Sakaja Nairobi haiwaki. Angalia.
Hautaharibu clip.
Kaoga. Gari moja chini yako kaoga utoe. Gari moja chini yako.
Weka hapo
Gari gani? Kalo sisi gari usogeze mbele kidogo. Gari uko huko ndani. Haya, wekeni kwa hiyo, acheni kuweka hapo, acheni kuweka hapo.
Ndio hiyo mkoko.
Songeza,
songeza. Huko.
CARTEL TV tumepatana na mchungaji ambaye pia ni mtu wa takriban ya juu hapa Shauri Moyo. Acha aseme jambo kuhusu hili mambo ya leo.
Shika.
Haya, una hapa kusema shughuli ya about shughuli ya leo, mchungaji?
Kuna mtu aliishi nchini Marekani, alikuwa anaitwa JF Kennedy. Na JF Kennedy alikuwa rais wa 35, the 35th president of America. Akasema watu wasiulize nchi itawafanyia nini, kwa sababu nimeona kuna culture iko hapa Kenya, tuna tabia kuuliza hatujafanyiwa, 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 hatujafanyiwa. Sasa JF Kennedy akasema, nyinyi Americans wacheni kuuliza Amerika itawafanyia nini, nyinyi mujiulize mtawaifanyia Amerika nini. Kwa hivyo nimekuja hapa naona picha ya Marekani, naona a good example ya kwamba kumbe wa Kenya wanaweza fanyia Kenya kitu. Najua kuna mtu atawalipa hapa, si ni kweli? Ama mnalipwa? This is doing something for your country. Maulama wengine wakasema eti ukikaa mahali kuna uchafu na utulie tu na hiyo uchafu, then inaonyesha umetosheka na hiyo uchafu. Yaani umekuja ukakuta mahali ni pachafu, watoto wamemwaga chakula, watu wamejisaidia hapo, vyombo zimetupwa nje, chupa zimevunjika, alafu wewe unapitaga tu hapo daily. Inamaanisha that is who you are.
Lakini sasa unaonyesha hujaridhika na vile unaona, inaonyesha the other second picture of who you are. Kwa hivyo hii picha, nyinyi watu ambao mmekuja hapa, inaonyesha kwamba kweli hamjaridhika na hii environment vile imekuwa ikikua hizi siku zote. Martin Luther anasema chochote ndogo unaweza ukajifanyia ujiimprove, fanya. Si lazima ati Ministry of Environment ikuje hapa ioshe hapa ndio hapa itakuwa imeosheka.
Tafadhalini tuendeni, kuna hapa tungoja.
Hata hii mmefanya imefanya kitu, si ni kweli?
Tuendeni tunafanya kio kama kutoka.
Kwa hivyo nataka tu niwapongeze
Niogere tu ana tuendeni.
na nitoe wito tuendelee na hii kazi. Ni kitu nzuri, ni jambo nzuri, ni jambo la kuigwa. Hata wazazi wetu wajua wako proud of whatever has happened today. Hiyo ndio maoni yangu kwa siku ya leo.
Asante sana.
Naam.